أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Amma ba'd, akhi al-mubarak wa ukhti al-mubaraka, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye halaka ya 30. Huenda ikawa ni halaka yetu ya mwisho ya kufungia kipindi chetu hichi cha Pendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huenda ukajiuliza katika halaka hii tutazungumzia jambo gani? Akhi al-mubarak wa ukhti al-mubaraka, miongoni mwa mambo ambayo yenye kumfanya huyu bin Adam au atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kujipamba na mambo mazuri mazuri, ni kule kujipamba na tabia nzuri nzuri, tabia njema. Imekuja hadithi na asli ya hadithi utaipata katika silsila sahiha ya Albani kutokana na hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha jamilun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, na anapenda uzuri, na anapenda mambo matukufu, anapenda kumuona mja wake amejipamba na mambo matukufu, mambo mazuri mazuri yaliyo matukufu, yaliyo makubwa. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anachukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuona mja wake awe atajipamba na mambo yasiyokuwa na maana. Anapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuona huyu bin Adam au atajipamba mara kwa mara na tabia njema na mambo mazuri mazuri. Na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akitupatia nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja tuishi na mada hii ambayo kwamba ni ya tabia njema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe kwa tabia njema na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
بالرفق والصلاة سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا وغفرانا.
Wabillahi at-tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
أنا مسلم.